Ndio.
Vifurushi vina kazi yake, umeelewa bwana? Kwa sababu semaji letu limetuambia kabisa kuna mtu anahitaji kichwa.
Eh?
Umeelewa? Sasa vichwa viko viwili, sasa hichi kichwa kingine kinahitaji maandalizi. Kwa hiyo haya ni maandalizi ya kukiandaa kichwa kingine wanachokihitaji kwenda kukipiga.
Wewe. Wewe.
Hapa nina muhogo, umeelewa bwana?
Ehe.
Shabani, hiyo nini hiyo?
Nagonga karanga mbichi, yaani toka asubuhi zilikuwa zimejaa.
Umeona?
Umeona nilivyokuwa sasa?
Acha bwana.
Nagonga hatari, maana watu wame wametaka wenyewe.
Mbichi hizo. Eh.
Lazima uandae.
Ehe. Twende kazi.
Na mkongo yuko wapi mkongo?
Na hapa kuna muhogo hapa, huu hapa mkongo huu.
Ah ah.
Mkongo mani.
Hapa kuna nazi, kuna mbata hii.
Ehe.
Unaona eh?
Eti mkongo mani.
Ehe.
Kwa kuna yaani tunajiandaa.
Mambo kwa ushahidi.
Muhogo huu.
Ehe.
Unaelewa eh? Sisi tunaendelea.
Ndio. Ndio.
Tunajibusti yani kwa sababu mtu anataka kichwa, kwa hiyo kichwa lazima kiandaliwe. Au sio?
Bwana, jamani. Mimi nisema hivi. Watu wameutaka wenyewe.
Wameutaka.
Wamesema tena wanataka kilichokuwa na kipara kama cha ndugu yangu Ali Kisugu Mikoi.
Kisugu.
Kwa hiyo kama wametaka, kulikuwa na nywele kidogo tumenyoa na Gillette.
Ehe. Eh?
Sasa tunapiga na mzigo.
Mbona mziki huo?
Mnatengeneza booster.
Tunatengeneza vizuri ili tupate sababu ujue mkubwa mwenzio anataka jambo na wewe lazima mkamilikie jambo.
Eh. Sasa hicho kichwa gani ambacho mnakifanyia boost ya namna hii?
Wanakijua na ndio maana wamesema ambacho hakina nywele.
Wao wamesema vichwa viwili vya nyuma.
Kwa nini kina nywele?
Eh? Kwa nini cha nyuma?
Hiki kina nywele, kina nywele.
Kina nywele.
Basi wao waliosema wamesema wametaka ambacho hakina nywele kabisa.
Hivyo vya nyuma vipi sasa jibii?
Na hivyo vya nyuma wanavijua wao.
Eh?
Sisi kichwa alichokitaka yeye amesema kichwa chenye kipara.
Eh.
Kichwa kisichokuwa na nywele.
Eh.
Kichwa kwa nywele.
Sasa mimi kichwa changu kina nywele, cha Shabani unaona kina nywele,
Sasa
Kina nywele.
cha Mmejali kina nywele.
unazitoa.
Sizitoe, nizitoe vipi?
Sili kiwa kina nywele.
Nikizitoa zitaota, lakini kuna kichwa kimoja hicho hakina haja za kuzinyoa wala kufanya nini. Yaani hicho kipo tu. Na ndio maana unaona tuna vifurushi vyetu hivi tunaendelea kujiandaa kwa ajili ya kwenda kuandalia hicho kichwa waje wakipige.
Eh.
Hatia watu.
Maana yake watakuwa wanakipiga tu chini juu, chini wanakipiga tu, wanakichezea kichwa.
Ah, wanakichezea.
Hatia watu.
Huo mkongo vipi hapo? Nimeona umeshika vumbi hapo.
Ule mkongo uko wapi?
Mkongo.
Huo wenyewe au?
Wenyewe huu.
Wenyewe unauona?
Unaona? Umeelewa eh? Kwa hiyo
Wenyewe huo.
Kitu mtu
vyote hivi tumewaandalia wao.
Eh.
Yaani tumewaandalia wao, na hata ukiangalia jana mabadiliko yaliyofanyika jana,
Kitu mtu.
Ndio.
yale ni maandalizi tosha ya kichwa, kuandaa kichwa.
Ehe. Sawa sawa.
Mkongo.
Kurudi kwa Barbara Gonzalez kama wana Simba, kwanza mmejisikia faraja kwa kiasi gani?
Sio Babla tu. Yaani ile list yote.
Mhm.
Sio umeelewa? Yaani ile list yote.
Goli, Kwabi,
Yaani kuanzia Crescent Magoli. Yaani you can't talk about succession of what NSSF without Crescent Magoli.
nakubali.
Sio umeelewa? Mtu wa Yanga anaweza kaongea Kiingereza anachoongea.
Ehe.
Hawezi baba, hawezi, hawezi.
Tutatafuta.
Sio umeelewa? Yaani huwezi kuzungumzia mafanikio ya NSSF bila kumtaja Magoli
Ehe.
Sahihi kabisa.
kama direct operation manager.
Sahihi.
Operation manager, ehe.
Sio umeelewa? Kwa hiyo umeona kabisa maendeleo yote ya NSSF ukiangalia daraja la Kigamboni yule ni nani? Ni Crescent Magoli.
Magoli.
Kwa moja kwa moja unaona kabisa ana experience kubwa katika kufanya nini? Kuendesha board of what directors. Ukija kwa Azim Dewji, unakumbuka 1993 tulicheza finali. Mdhamini nani mfadhili alikuwa nani? Azim Dewji. Na maana Azim Dewji ndio aliye pave the way katika kwenda kufanya nini? Kupambania mashindano ya kimataifa. Anajua njia zote. Si umeelewa? Kuna mtu anaitwa Mkwabi, unamfahamu Mkwabi?
Kwabi Mkwabi.
Hatari sana wewe.
Yaani hao makatili watupu. Si umeelewa?
Hatari sana.
Si umeelewa?
Kamati imekasirika.
Kamati imekasirika.
Hatari.
Kwa hiyo tumeskani jezi, tunaskani uongozi, tunaskani kila kitu. Sasa huyu aliyetaka kichwa, una uongozi unaokuja kichwa atakipata tarehe 16.
Bwana we.
Na ndio maana tunakiimarisha.
Bwana Jibie. Tarehe 16 kila mwana Simba aje na vifurushi.
Vifurushi.
Huo ndio utakuwa mtoko au?
Huu ndio mtoko huu.
Ndio mtoko wetu tarehe 16.
Hivi unaona hivi kila mwana Simba abebe hivi.
Tarehe 16 mtoko wetu hapa, kila mwana Simba aje nao.
Huu ndio mtoko huu.
Tunaenda kuwapiga
Kwenda kuandaa kichwa.
Ndio.
Si umeelewa?
kichwa.
Kwa tafsiri hii ni kwamba pengine hiyo kauli mbiu ikawarudia kwa namna nyingine tofauti na wao walivyowaza.
Tunaenda kuwapiga kichwa.
Yaani wao walichokiwaza wao tofauti na tulichokiandaa sisi.
Subiri tarehe 16.
Wao wametaka kichwa chenye kipara, umeelewa, kisichoota nywele.
Kwamba inakwenda. Ehe.
Kwa hiyo watakipata. Sasa hichi kichwa ili kiwe strong, ndio tunakula muhogo, tunakula karanga, tunakula na nini?
Ehe.
Na mbata hii hapa.
Ehe.
Alafu tuna mkongo
Nazi hiyo.
Mkongo mpaka.
kabisa.
Vumbi lenyewe.
Huu mkongo kazi yake kwenda kukitia ganzi kichwa ili kikinyolewa kisisikie maumivu.
Kuna watu wameutaka.
Vizuri, wametaka wenyewe. Mwanaume mzima umekaa jukwaani unadai kichwa. Wewe ni hatari.
Eh.
Kwa hiyo mimi nasema kwanza tarehe 10 tukutane Simba Day. Ila Jumamosi kesho tuna bonanza la Simba wiki pale. Ndugu yangu kanipigia simu jana kajitoa. Katani kwa
Wewe mimi siwezi kujitoa wewe. Huyu jamaa kaanza kumtia vichomi lakini alishampigia simu babu, sasa hivi niko fresh.
kumbe jana uliandika vizuri.
Uko vizuri. Basi tusubiri kesho,
Niko fresh.
Nashukuru sana.
tuwai msafara kwanza.
Asante
Tunashukuru sana,
Kazi ndio
sana.
nashukuru.
imeanza.
Asante sana.
Thanks a lot.
Shukrani.
Wasisahau wana Simba kuja na vifurushi.
Imeenda.